Fanyie masiala babangu, dabi sio kitu cha kufanyia masiala. Niwaambie viongozi wa Simba wametukosea sana. Tunaiheshimu nchi yetu, tunahitaji amani.
Sasa leo shida ya kipigo hichi imeanzia wapi leo?
Hatuko sawa.
Sio kwamba Yanga amefanya mwendelezo kutoka moja akaenda mbili, mbili akaenda tatu, tatu akaenda nne, nne wameenda tano hii.
Nikwambie kitu. Oya, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama hujawahoji wana Simba, mimi nawazungumzia wana Simba. Hawa viongozi ambao wao wako mbele wamekuja kutoa, wanaiwakilisha Simba, ambao wana Simba ndio sisi jue wanachama na washabiki, kwamba hii game kama walilizia kuicheza before wangesema game tunacheza. Yaani wao tu watakiwa waseme.
Sasa viongozi walilazimishwa au unamaanisha nini?
Oya, mimi niko hapa kama shabiki, kama mwanachama, kama viongozi wa Simba, kila jicho la mwana Simba lilikuwa kwenye peji ya klabu kwamba hii game ikoje. Sio mwana Simba, hata waandishi wa habari macho yote yalikuwa kwenye peji ya klabu, Simba inacheza ichezi, ingesema kama tunacheza.
Sawa. Sawa.
Unasemaje leo unacheza afu upo serious babu?
Tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24. First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa eka eka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule.